Serikali imeanza kutoa elimu ya uwekezaji katika sekta ya ufugaji ili kuwajengea wafugaji waweze kuzalisha nyasi za malisho na kuepukana na ufugaji wa kuhamahama ambao umekuwa chanzo cha migogoro ya ardhi kati ya wakulima na wafugaji. Hassan Hashim ana taarifa zaidi.
Kauli hiyo imetolewa na Katibu Mkuu Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi, Idara ya Mifugo, Dr. Maria Mashingo wakati akifungua mkutano wa nne wa Baraza Kuu la Wafanyakazi wa Wakala wa Mafunzo ya Mifugo LITA lililofanyika mkoani Tanga. Amesema ili kufanikisha azima hiyo, wafugaji wanatakiwa kujiunga katika vikundi vya uzalishaji mali ambavyo wanaweza kupewa mikopo na taasisi za fedha kwa kutumia rasilimali zao na kuanzisha viwanda vya kuchakata mazao ya mifugo na upatikanaji wa malisho.
Washikamane pamoja waweze kuwekeza katika maeneo ya kuzalisha malisho pamoja na kuweka hifadhi ya malisho ili kuhakikisha kwamba hata wakati wa kiangazi malisho yaweza katoka sehemu moja kama zao la biashara yakauzwa mahali pengine. Hawa wafugaji wa kwetu wana rasilimali kubwa sana na ni utajiri mkubwa wa nchi hii. Unawezesha kabisa tukazalisha nyama ya kutosha, unawezesha kabisa tukazalisha rasilimali za kutosha za vyakula vya mifugo.
Dr. Mashingo amesema katika kukabiliana na changamoto ya upungufu wa maafisa ugani, wizara inatumia vyuo vya LITA kuandaa wataalamu watakaoajiriwa na kujiajiri kama wajasiriamali ili kukidhi mahitaji ya soko la ndani na nje.
Sisi katika vyuo vyetu 8 vinatoa mafunzo ya mafundi mchundo au technicians ambao wataingia kwenye soko na ambao vile vile tunatarajia kwa idadi yao kama wataingia kwenye sekta binafsi, hasa hasa kwenye sekta binafsi watajiajiri na wataajiri watu.
Hali akisoma taarifa kwa Katibu Mkuu Mwenyekiti wa Baraza la Wakala wa Vyuo vya Mafunzo ya Mifugo LITA, Bi Margaret Pallangyo amesema idadi ya wanafunzi wanaojiunga imeongezeka kutoka 738 mwaka 2005 hadi 1958 mwaka huu, lakini changamoto ya mabadiliko ya udahili imeshindwa kufikia lengo la wanafunzi 2500.
Pamoja na changamoto hizo, wakala imekuwa ikichukua hatua mbalimbali ili kukabiliana nazo. Moja, kwenye upungufu wa watumishi, wakala inajitahidi kuajiri wakufunzi wa mkataba kufundisha moduli husika. Upungufu mkubwa ukiwa katika yale mafunzo ya moduli za afya na tiba ya mifugo.
Nikiripoti kutoka Tanga ni Hassan Hashim wa Channel 10.